Hakuna mtu anayeogopa kupenda au kupendwa, ila watu huogopa kupenda au kupendwa na mtu asiye sahihi. Lakini wasiojua wengi ni kuwa dhana ya kupata mtu sahihi inategemeana sana na hulka, silika na haiba yake, na sio aina ya mtu atakayekuwa naye. Ukweli ni kwamba yule anayekufaa wewe unasema ni mtu sahihi, hakumfaa mtu huko kwingine na anaonekana wa hovyo kabisa. Hivyo usisikilize hadithi za watu kuhusu vile ambavyo watu hawafai, ukadhani na kwako hawafai, kwa kuwa ukweli ni kuwa hata wewe kuna baadhi ya watu wanakuona hufai japo unajiona unafaa. Siri ipo hapa. Jiimarishe mwenyewe kabla hujatamani kupata mtu anayefaa kwa ajili yako. Maana yamkini tabia yako ndiyo inayofukuza watu wema mbali na wewe na kuwavuta wabaya, na unashangaa kila siku unadumbukia kwenye mahusiano ya hovyo hovyo yasiyo na kichwa wala miguu. Hata ukimpata mwema, na kwa kuwa tabia yako haina uwezo wa kumtunza ili abaki kwako. Na kwa hilo Mungu akusaidie, maana kubadilisha mtu ni simple sana, ila kubadilika mwenyewe ni kazi nzito. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia fuatilia peji zetu Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.